Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi Wankyo Nyegesi, akiwa nje ya kituo cha polisi Chalinze, anaelezea jeshi hilo lilivyofanikiwa kuwakamata watuhumiwa matukio tofauti, ikiwa pamoja na wale waliokutwa na nyara za serikali wa meno ya tembo.
Watuhumiwa hawa wote kwa pamoja walikamatwa tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2020 majira ya saa 12:30 jioni huko katika maeneo ya Chalinze kufuatia taarifa za siri zilizoletwa kwa jeshi la polisi na wasamaria wema kwamba ndani ya basi moja ambalo lilikuwa na abiria, kuna abiria watatu wanasafisha mifuko ya madini hayo ya sunstone kuyapeleka Dar es Salaam. Ilipokea tena kutoka kwa Mtanzania mwema, ambako katika ufuatiliaji huo tulibaini na kuwakamata watu wawili wakiwa na meno ya tembo vipande 10 pamoja na magego hayo, wanasema magego ya tembo yako 23.
Aidha, Kamanda Wankyo pia anaelezea katika eneo la Msata polisi walifanikiwa kumkamata mwanafunzi wa shule ya sekondari Mkombozi iliyopo wilaya ya Same na paketi za mirungi akiisafirisha kwenda Dar es Salaam.
Mwanafunzi huyo anaitwa Wilson Zihilwa, miaka 19, wa shule ya sekondari Mkombozi iliyoko katika wilaya ya Same, akiwa na pakiti 74 za mirungi hizi hapa.
Kamanda pia ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Pwani kwa kuendelea kuwa waaminifu kuwapatia taarifa za uhalifu. Amewaomba waendelee kuwa na moyo huo, kuendelea kuwa na wazalendo wa nchi yao, kwani amani ya nchi inalindwa na wananchi. Mariam Songoro, Azam News, Chalinze, Pwani.